Jana umetangazwa kuwa kocha mkuu wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ya Azam FC. Labda unajisikiaje kuchaguliwa na nini mikakati yako katika kuiboresha timu ya vijana ya Azam FC?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata bahati ya kuja kuwepo kwenye timu ya Azam FC, hasa kwenye timu ya vijana, kwa sababu mimi napenda sana kufundisha vijana na nishafanya hivyo miaka iliyopita. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hiyo kujumuika katika klabu kubwa kama hii yenye kila kitu katika mpira wa Tanzania. Lakini vile vile nafikiri uongozi wameona juhudi zangu katika hizo sehemu nilizopita na wameona na sifa nilizonazo, naweza nikaja nikaongeza jambo kidogo hapa kwenye timu yetu. Kwa hiyo kwa hilo tu nasema na mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba timu yetu ya vijana inafanya vizuri na tunaweza kupromote vijana wakaongeza nguvu kwenye timu yetu kubwa.
Labda ipi ni mikakati yako ya kwanza katika kuinyanyua timu hii?
Kwanza timu nimekuta tayari imeshasajiliwa, lakini uongozi wamenieleza mimi ndo nitakuwa najua kitu gani kimepungua au wapi wamepungua, na mimi ninapewa nafasi ya kuongeza ili mradi tu tupate ufanisi kwenye timu yetu ndogo, kwa sababu mbele kuna mashindano ambayo sisi ni matarajio yetu tuchukue ubingwa. Kwa hiyo nafikiri timu baada ya mwezi mmoja miwili naweza nikawa labda na mtazamo tofauti kuliko ulivyo sasa, nikishirikiana na wenzangu ambao nimewakuta hapa wakinishauri, na tukiona linalofaa tunaendelea nalo, tunaloliona kwamba hili haliwezi kutusaidia tunalitoa, ili mradi tu timu yetu iwe na malengo ambayo yamekusudiwa na uongozi wa timu ya Azam FC. Kwanza Azam nafikiri wameanza muda mrefu katika juhudi hizi, na kuna wachezaji ambao wanafahamika kama kina Faridi, akina Mau wapo na kina Chilunda, na safari hii wamepandisha wachezaji zaidi ya 4 wameingia kwenye timu kubwa na wanaonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu bado hawajafanya vibaya. Azam wako kwenye nafasi ya 3. Nafikiri kwa mwenendo huu wanaoendelea nao ndio muendelezo mzuri kabisa kwa mpira wa kisasa duniani. Lazima uwe na sehemu ambayo unatengeneza wachezaji wako wanaojua utamaduni wa timu yako, na vile vile watakuwa na nidhamu ambayo imejengwa na mfumo ambao nyinyi kwenye timu yenu mnaotaka. Hili ni jambo zuri sana, na hili litasaidia vile vile timu hii kuwa na uwezo wa kuuza wachezaji nje au kwenye vilabu vingine. Ni jambo zuri, na mimi nimefurahi sana kupewa nafasi hii kwa sababu nataka nionyeshe kwamba nia walionayo viongozi wangu kwenye timu Azam FC na mimi nawaunga mkono na nitafanya kwa juhudi ili mradi tu malengo yetu yatimie.
Labda unawaambiaje mashabiki wa Azam FC ambao wanatarajia makubwa kutoka kwako?
Mimi nafikiri waniunge mkono. Swala la mpira halihusiani na mtu mmoja. Kuna watu wengi, hata wao mashabiki wana nafasi kubwa ya kunisaidia mimi kwa kunipa mawazo, kuiona timu yetu inavyocheza. Labda wanaweza kukuta vijana wazuri huko mitaani ambao wanafikiria akija kwenye timu ya Azam anaweza kuleta chachu na akaongeza uwezo kwenye timu yetu. Basi mimi niko tayari kukaribisha mawazo kuanzia wapenzi, wachezaji wa timu kubwa, hata viongozi waliopo. Kwenye mpira ni mchezo ambao unahusisha sana ushirikiano.